Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Surat Al-An'am aya ya 46 hiyo. Aya ya 46 Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anazungumza na hawa wabishi wabishi hao wanaoitwa limbukeni halijihisi, hana uwezo wote, ni ubishi fulani tu, lakini kidogo tu akigeuzwa kibao basi ujeuri wote kwisha, ujanja wote kwisha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul, e Muhammad, waulize hawa, ebu waulize hawa watu wa Maka, washirikina wa Maka na ubishi wao huu na wengine wote wa duniani. Araaitum, hivi mnaonaje au nipeni habari. In akhadha Allahu sam'akum, kama Mwenyezi Mungu atachukua huo usikizi wenu, huko kusikia kwenu huko Mungu akakuchukua kapora, sasa akakufanyeni kuwa viziwi, hamsikii. Wa abasarakum, na akachukua uoni wenu, huko kuona kwenu huko akakufanyeni vipofu, hamuoni. Wa khatama ala qulubikum, alafu Mwenyezi Mungu akapiga mihuri katika hizo nyoyo zenu hizo, mihuri ambayo mkawa nyinyi kama mazezeta fulani, hamuelewi kitu. La taarifuna shay'a, hamuelewi kitu. Man ilahun ghairullahi yaatikum bih, hanambieni ni nani Mwenyezi Mungu mwingine asiyokuwa Allah anaweza akakupeni hivyo vitu, akakupeni masikio, yani nguvu ya kusikia baada ya Mwenyezi Mungu kuipora. Hakuna mwingine ana uwezo wa nguvu hiyo kuirudisha. Akakunyang'anyeni macho akawa hamuoni, ikapatikana nguvu nyingine akakurejesheni hayo macho. Aidha akakupigeni muhuri katika nyoyo zenu, sasa mkao hamuelewi chochote, mkawa kama wanyama fulani vile. Hakuna. Sasa jeuri hii kiasi hiki na jeuri kubwa kiasi hiki inatokea wapi wakati wenyewe nyinyi dhaifu kiasi hicho? Undhur kaifa nusarrifu alayat, hebu angalie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalieni na nyinyi kwa ujumla, vipi hawa sisi tunawabainishia hoja za aina mbalimbali. Pamoja na yote hayo, thumma hum yasdufun, thumma hum yasdifun, halafu wao bado hawaamini. Kila mifano ya kuoneshwa ule udhaifu wao na kuonesha nguvu za huyo anaowaambia, anaoamrisha, na wao wanakiri kwamba kweli, maana hakuna hata mmoja aliyoleta jeuri hapa kwamba wana mimi Mwenyezi Mungu anaweza akachukua macho alafu mimi nikajirejeshea, akachukua masikio mimi na nguvu au ya kuweza kuyarejesha. Hakuna. Lakini pamoja na unyonge wao na udhaifu wao huo bado hawaamini. Undhur, hebu angalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusarrifu alayat, vipi sisi tunawabainishia hawa dalili za aina mbalimbali, hoja za aina mbalimbali. Pamoja na yote hayo, yani hoja zile zinazoonyesha nini? Wahdaniyatina, ule upweke wetu ule. Thumma hum yasdifun, bado wao yani wanakengeuka, hawaamini. Viumbe wako namna hiyo. Taib, qul araaitakum, haya waulize tena hao, mnaonaje? In atakum adhabu llahi baghtatan au jahara, kama itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu baghta, kwa kustukiza, bila kutegemea, bila kupanga, bila ishara za aina yoyote, bila utangulizi wa aina yoyote, zikipiga piga radi zile, umeta umeta ule, unajua hapa kuna mvua inakuja, lakini haina hiyo, iko baghta. Ikujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ghafla, Au jahara, wazi wazi kabisa, iwe usiku au mchana. Anaambie likishashuka hilo janga hilo, atakayeangamia hasa ni nani? Hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, hakuna atakayeangamia isipokuwa madhalimu hao wanaojifanya jeuri, kibri, tukaangamia na kibri chake na ujeuri wake na ufidhuli wake. Huko kuna wanakokwenda kuna kuwaje sasa? Hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, hakuna atakayeangamia wakati likija hilo janga la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe mchana au usiku, baghata, kwa ghafla tu bila kupangia wala kutegemea, matokeo yanakuwa imekula kwa nani? Hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun. Hakuna maangamivu isipokuwa kwa wale waliodhulumu. Sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma nursilu mursalina ila mubashirin wa mundhirin. Bas ndo kazi zao. Sisi hatumtumi, ma nursilu mursalina, hatukuwatuma hao tuliowatuma, illa mubashirina wa mundhirin, isipokuwa kazi yao wao kubashiria watakaotenda mema, wao wabashirie pepo, wao wabashirie maisha ya kheri ya duniani na akhera, wa mundhirina, na wawaonye na kuwatahadharisha wale wabishi kwamba jamani, huko kuna majanga ya dunia na akhera na kuna jahannam, moto na kusubirini huko. Hiyo ndio kazi ya mitume. Basi hii habari mnaotaka nyinyi, sijui mtoe ngamia atoke pale ndio tutakuamini, sijui kwa angekuja malaika. Hiyo sio kazi ya mitume kuja kuonesha miujiza fulani au kutekeleza yale yanayotakwa wanayotaka wa makafiri na wengine kwa inda inda zao, tuna ubishi ubishi wao na jeuri jeuri. Hiyo sio kazi ya mitume. Kazi ya mitume mubashirina wa mundhirin, kuwabashiria wema kwamba kuna janna inawasubiri huko wale watakaotii ule ujumbe na kuufuata ule ujumbe wa mitume alayhi salatu wassalam, wa mundhirina, na kuwatahadharisha, kuwaonya wale watakayekufuru kwamba jamani kuna moto huko. Kwa maana hiyo, faman amana, yule yoyote yule atakayewaamini hao mitume alayhi salatu wassalam, akaufuata huo ujumbe ulioletwa, faman amana wa aslaha, na akatenda matendo yake yakawa mazuri. Aslaha, matendo yake yakawa mazuri kabisa, akayafanya matendo yake ya mazuri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa hawana hofu yoyote ya kuadhibiwa, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni yoyote kule akhera, labda ya kupunjwa yale malipo yao. Hakuna huzun ya kukosa au kupunjwa malipo, wala hakuna hofu yoyote ya kuadhibiwa. Wataondoka namna hiyo kifua mbele hapa. Faman amana. Kwa hiyo hii ndio inarudi pale pale, mitume kazi yao muashirin wa mundhirin, kuonya, kutahadharisha na kubashiria mema kwa watakaofanya wema, kubashiria mazuri kwa watakaofanya mazuri. Hii ndio kazi ya mitume. Nyinyi maamuzi yenu. Lakini faman amana wa aslaha, yule atakayeamini na akafanya vizuri matendo yake, fala khawfun alaihim, hawana hofu yoyote hapa duniani, pressure zile, lakini hofu ya kuadhibiwa hakuna, ya adhabu hakuna, wala hum yahzanun, wala huzun labda ya kupungukiwa hiki na kile, hiyo hakuna huko akhera. Walladhina kadhabu biayatina, kundi la pili ndio hizo bishara zenyewe. Mwenyezi Mungu hapa kawabashiria amana wa aslaha, wale watakaye amini na kufanya matendo mazuri, imani na amali, imani na amali, ndio hapo. Walladhina kadhabu biayatina, na wale watakayekadhibisha aya zetu, amri zetu, yamassuhumul adhab, hao watakutana na adhabu, bima kanu yafsuqun, kutokana na kule kuwa mbali na taa na utiifu, kwa kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Fusq manake kuwa mbali, umetoka kabisa katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naam, hizo ndio habari. Qul, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao, la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sijigambi kwenu nyinyi wala kukwambieni indi khazainullah, kwamba mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu, funguo za hazina zote kanipa mimi. Kwa Kwa hiyo kila mtachokiomba, mtachokitaka, mtafanya nini? Mimi nitakifanyia kazi. Hiyo sio jukumu langu. In ana ila nadhir wa bashir, basi kufikisha na kuonya, basi ndo kazi yangu. Sasa mnataka nyinyi kunitia au kunilazimisha yasiyokuwa yangu, sikuletwa kwa ajili hiyo. Waambie la aqulu lakum, mimi sikwambieni kabisa, wala sidai hilo kwamba indi khazainullah, kwamba zile hazina za Mwenyezi Mungu, masto na mahazina ya Mwenyezi Mungu ndo ninayo mimi, naweza kufanya hivi nikafanya vile nikakuleteni hiki nikakuleteni kile. Hayo masto na mahazina ya riziki hayo sinayo mimi kabisa. Jambo la pili, wala a'lamul ghaib, wala mimi sijui mambo ya ghaib. Mimi sina habari za ghaib. Sina habari ya ghaib, mambo yaliyofichikana, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi. Wala aqulu lakum inni malak, na wala mimi sikwambieni mimi ni malaika, habari hiyo sina, sharifu fulani, bwana mkubwa, mimi sisemi hayo. Kwa hiyo hayo yote nyinyi mnayosema hayo, mnalazimisha yale mambo ambayo si majukumu yangu wala hayanihusu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa kile ninachoteremshiwa, wahai ninachofunuliwa, kile Mwenyezi Mungu akanielekeza, hicho ndicho ninachokifuata na kuwaeleza wengine. Taib, sasa ilobakia hapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukishawaeleza hapa kuna makundi mawili. Kuna muumini atakayeamini na asiyeamini. Huyu asiamini, huyu asiamini sawa sawa na kipofu, na muumini sawa sawa na mwenye macho. Sio muoneshwa haki umeona? Maana kule kuoneshwa haki ukaiona ukaifanyia kazi, huko ndo kuiona, na wewe ndo umeona. Ukaoneshwa haki ukajifanya bubu fulani, kiziwi fulani, kipofu, umeoneshwa wewe ni kipofu. Maana yake ndio hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul hal yastawi al-a'ma wal basir, hivi inaweza kuwa sawa sawa kipofu na mwenye macho? Yani hapa upofu wenyewe uliokusudiwa hapa upofu wa ukafiri, na mwenye macho yani mu'min. Afala tatafakkarun, basi nyinyi hamzingatii hayo, ili mrudi nyuma na ile misimamo yenu ya kiajabu ya ajabu, mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio habari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa baada ya wale waumini wa kweli kuwapa habari bishara zao kwamba kuna pepo inawasubiri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, alafu akaja kuwatahadharisha makafiri. Sasa hivi wale ambao bado hawajaingia kesh katika hiyo takwa na uchamungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao vile vile ndio wanapewa muongozo wa andhir bihi, wahofishe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kundi letu kubwa akina sisi, bil Qur'an, wahofishe bihi, ha inarudi katika Qur'an, wahofishe, watahadharishe kwa kutumia hiyo Qur'ani, alladhina yakhafuna, wale wanaoogopa, wakachelea wakaogopa, an yuhsharu ila rabbihim, kufufuliwa wakakusanywa wakaja kufufuliwa mbele ya Mola wao, laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi', kwamba hawatokuwa nao, hakutokuwa na siku hiyo, laisa lahum, hawatokuwa nao wao nani kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyun, yoyote wa kuwasaidia wa kuwanusuru, wala shafi'un, wala wa kuwaombea. Hii hofu wanayo. Sasa hawa nao kidogo watahadharishe zaidi, wakae sawa, wasonge, la'allahum yattaqun, ili wapate ule uchamungu wa kisawasawa. Kaeleza ahwali za wale wabishi, kamalizana nao, kawaeleza waumini wa kweli, kamaliza nao. Lakini kuna wale pangu pakavu tia mchuzi ya kinasisi, wa andhir, hawa nao hawa bihi, wahofishe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia Qur'ani, alladhina yakhafuna, wale wanaogopa, wanaohofia, an yuhsharu ila rabbihim, Kuja kufufuliwa kwa Mola wao, hali ya kuwa laisa lahum min dunihi, kinyume na Mwenyezi Mungu hawatokuwa nao wao nani? Waliyun, wa kuwanusuru, wala shafi'un, wala wa kuwaombea, la'allahum yattaqun, ili wawe wacha Mungu wa kweli. Kwa hiyo makundi matatu takriban, na kuna wale waliojikita hasa kisawasawa. Allahu akbar. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, la tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, usiwafukuze wale ambao wanaomuomba Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Hao madarueshi keshi hao hawana habari kabisa ya dunia. Hawa wanayafanya yote hayo, yuriduna wajha, wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tatrud. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati fulani hawa watu walikuwa wamejikata kabisa na dunia, na yeye ruhusa ya kujikata na dunia ukaielekea akhira kwa ibada za aina mbalimbali, ruhusa hiyo ipo, lakini na sharti zake kubwa tatu. Na Mwenyezi Mungu mambo yako shida zako atamaliza. Maanake hawa jamaa hawa baadaye ndio wakaja kuwa mabwana wakubwa. Kwa hiyo sharti zake tatu. Sharti ya kwanza, wasitamani cha mtu. Sharti ya pili, asieleze shida yake kwa yoyote, kwa njia moja au nyingine. Na wala wasimuombe mtu. Bwana, mimi nakatika na hii dunia, sina habari nayo, mimi ni amali, napiga amali tu. Mwenyezi Mungu ashindwi. Mariam alikuwa akifanya kazi gani? Ashabu Kahfi walikuwa kwa vipi, mbona waliishi? Kwa hiyo na mimi naamua. Sharti zake tatu: usimuombe mtu, usitamani cha mtu, wala usieleze shida zako, jitose. Tafungukiwa. Kwa hiyo walikuwa watu namna hii hawa, na hali zao zilikuwa duni duni kidogo, kisura, kimavazi. Sasa kuna wale mabwenyenye, wale vingunge, wakati mwingine nakuja kutaka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaona kama kukaa na wale sivyo. Akaambia kwanza waondoe hao, alafu sisi tupate maana kile chamber court, tuzungumze peke yetu peke yetu. Allah akaambia sikiliza, hao mbele ya macho ya hao wanaonekana si lolote chochote, lakini mbele yangu mimi hao ni mabwana wakubwa hao. Kwa hiyo wala tatrudi alladhi, na Mtume kwa sababu alikuwa na shauku, alikuwa na hamu, alikuwa na hirsa na pupa, hivi vingunge hivi venye mji wao venye mambo yao, huenda vikiamini hivi nyuma wana umma hao wengine wakaamini ile pupa yake, washaamini, hakuna tatizo lolote, kaeni kando kidogo, acha niwasikilize hawa. Allah anasema hapana, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, yuriduna wajha, kwa ibada wanazofanya hizo wanatafuta radhi zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hiyo, ma alaika min hisabihim min shay'in, si jukumu lako wewe mahesabu yao hawa, hali zao mbele ya Mwenyezi Mungu, wana nini, waumini wa kweli si wa kweli, wacha Mungu wa kweli si wa kweli, hizi amali zinazozifanya zikoje? Ma alaika min hisabihim min shay'in, si jukumu lako wewe juu ya nini kuwafuatilia hawa. Huna jukumu la kuwafuatilia hawa, ndani ya nyoyo zao kuna nini. Wama min hisabika alaihim min shay'in, na wala wao hawana jukumu la kukufuatilia wewe ndani ukoje, unafanyaje katika nafsi yako. Fatatrudahum, kama hawa ukiwafukuza hawa ukiona sio hata katika nafsi yako tu, fatakuna minadh-dhalimin, wewe hapo ukifanya hivyo utakuwa katika madhalimu wakubwa. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, basi ndivyo hivyo hivyo sisi tumeleta mtihani baadhi yao kwa wengine. Kuna mitihani na mbalimbali, awa madarueshi hohe hahe, awa mabwana wakubwa, awa matajiri, awa maskini, hawa wagonjwa, hawa wazima, hawa wana kauli, hawa yote ni mitihani, lakini sio ndiyo sababu ya kufungua midomo.
Ujione wewe ndio wewe, utake kudharau wengine, utake kuwaboresha wengine na kuwadhalilisha wengine, utake kujiona. Hizi tofauti ambayo Mwenyezi Mungu katupa kati yetu si sababu tena ya kusema sema ujione wewe ndio zaidi. Walaqad, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hapo, wakadhalika, basi hivyo hivyo, fatanna ba'dahum biba'dhin, sisi tumeleta mtihani. Hii ni mitihani, baadhi yao kwa wengine, wengine kwa wengine, au wako juu au wako chini, au watukufu au wanyonge, au wanacho au hana, au matajiri au maskini. Kupeana, huo ni mtihani shekhe. We fakiri, we ufakiri wako katika mtihani, we tajiri katika uko katika mtihani. Lakini sasa sio nyenzo za kujikwaza na kusema sema ovyo na kujigamba kwa wengine, sio sawa. Hamkupewa kwa sababu hiyo. Hata katika mambo ya dini, huyu ndo buzurgo yuko mstari wa mbele, unasikia sana bwana, yuko mstari ya nyuma, huyu imamu wa miaka mingapi, si huyu wajua. Yote hiyo Mwenyezi Mungu kumtanguliza huyu akamweka nyuma huyu, akampa ilmu huyu, akampa, yote ni mitihani, lakini sio ndo nyenzo ya kupigia wengine, sio nyenzo, sio nyenzo ya kupigia wengine. Maana hata wale Makuraishi wa Maka walikuwa wakisema liyaqulu, mitihani imeletwa eti wao ili waseme ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi hawa vifakiri vifakiri hivi ndio Mwenyezi Mungu kweli akavineemeshe kabla sisi. Kama Uislamu huu na imani ingekuwa neema tungepewa sisi kwanza, shekh wangu, ahlul watan, ndio vingunge akawapea hawa. Allah anasema hiyo ni mitihani, wala haina maana ndo cha kusemea namna hiyo. Anasema walikuwa wakisema liyaqulu, ili waje kusema wale wenye kupinga namna hiyo, ahaula imanna Allahu alaihim min bainina, hizi hivi kweli inaingia akilini hawa ndio Mwenyezi Mungu kaenda kuwaneemesha kwa kuwapa hiyo imani mnaosema na Uislamu mnaosema kwamba ni neema, kweli hawape mbele yetu sisi. Sasa wewe sisi, wewe una usisi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Alaysa Allahu bi'alama bishakirin, hivi Mwenyezi Mungu hakuwa mjuzi, hakuwa mwenye kuwajua ashakirin, wale wenye kumshukuru kweli kweli? Bimaana hii ni mitihani, weka katika laini ya kushukuru basi. Ukishukuru katika hayo mazingira aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuthamini na atayathamini na hutodhalilika hali aliyokuweka Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu, hivi hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi'alama bishakirin, kwamba mwenye kuwajua wenye kushukuru anawajua. Bimaana hiyo ni mitihani. Wala nabluukum bisharri wal khair fitna, si ndio? Au bil khair washarri fitna, takupeni mtihani wa utajiri, wa umasikini, wa maradhi, wa afya, yote ni mitihani. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe tumekuwekeni mitihani ya aina mbalimbali, tumekuwekeeni mitihani ya aina mbalimbali. Atasbirun. Yani maana hiyo imekuja atasbirun, lakini ina maana isbiru, sasa subirini. Mwenyezi Mungu atuwepesishie. Hii ndio Qur'ani, Sheikh wangu. Kwa kuikosa Qur'ani mnakosa mwelekeo, mtu nakuwa tu kwenda kwenda kama jahazi sio lilokosa mwelekeo, gari lilokata breki, unakwenda ovyo tu. Turudi kwenye Qur'ani, tuipe haki Qur'ani, tuisome, tuisomeshe, tuigharamie, mambo yatakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Allah aturahisishie. Kumi la maghfira au vipi? Nalo la katambuga. Kwa hiyo sisi tujiweke katika mazingira ya kupata hayo maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufunge mdomo, tufunge masikio, hata fikira zetu nazo zifunge, sio tumbo tu peke yake. Ulimi utumike vizuri, masikio yatumike vizuri, fikra zitumike vizuri, miili yetu tuitumie vizuri, basi inshallah Allahu ghafurur rahim. Katika aya inayonipa matumaini makubwa ile Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan. Wewe unachukua juu juu. Ibn Abi Dunya anasema hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ay jazaa'u ma kana jazaa'ul iman illa al janna. Sana maana kusudiwa hivyo. Haikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe imani, Hayakuwa malipo ya imani, hiyo imani na Uislamu aliokupa Mwenyezi Mungu, illa aljanna, isipokuwa Mungu akutayarishia pepo tu wewe. Yaani wewe ujichanganye tu mwenyewe, lakini pepo yako insha Allah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin walhamdulillah.